Machi 4, 2021, Rais Magufuli ametoa rasmi kwa wananchi eneo lililokuwa la serikali mali ya Jeshi la Polisi eneo la Kigoto wilaya ya Ilemela mkoani Mwanza. Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi akihitimisha ziara yake ya kikazi mkoani Mwanza amesema Rais Magufuli amekubali kutoa eneo hilo kwa wananchi na kuagiza wapimiwe na kumilikishwa kwa miaka 99 na kila mmoja amiliki ardhi yake. Aidha, Waziri Lukuvi akatangaza kuanzia Julai 1 mwaka huu kuanza kwa zoezi la kitaifa la uhakiki wa umiliki wa ardhi kwa kutumia kitambulisho cha NIDA kwa kila mmiliki nchi nzima.
Mnakumbuka watu wa Kigoto tulipotembea eneo hili lote la kwenu, si ndio? Siku ya kwanza. Na baadaye tulipeleka taarifa, niliwaambia kwamba ardhi hii ni ya serikali, ya jeshi la polisi. Mwenye uwezo wa kusema ardhi hii itoke polisi ije kwenu ni Mheshimiwa Rais, si niliwaambia? Na tukaja kuambia kwamba Mheshimiwa Rais amesema chukueni. Sasa leo nimekuja kuhitimisha ile chukua ile. Rais alisema haitoshi, tuwapimieni mmilikishwe miaka 99, kila mtu amiliki ardhi yake. Leo nimekuja kumkabidhini kila mtu invoice yenu ya kulipia, ili ikikupendeza ukilipa leo hati upate kesho. Sasa kabla sijafanya hivyo, kwa sababu tunahitimisha, aliyewapeni uhai mpya na maisha mapya hapa Kigoto ni Dr. John Pombe Magufuli. Kama mnaamini kweli kawapa uhai, maana mlikuwa mnaishi kwenye eneo la serikali, kasema mchukue. Mlikuwa mnaishi makazi holela, leo yanarasimishwa, mnapewa na hati. Basi msimame wote dakika moja mumuombee huyo aliyewapa neema leo. Anayepiga kelele, anayesema taratibu, anayetoa ishara afanye, nione kama kweli mnamuombea yeye, kwa sababu bila yeye msingepata hati hizi 500 leo na ardhi ya bure. Haya, wote tuseme amen. Kwa hiyo ndugu zanguni, leo nimekuja kuwatangazia umma kwamba kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 tunaanza zoezi la uhakiki wa wamiliki wote wa ardhi ili kuwabaini wamiliki hewa wa ardhi nchi nzima. Tunataka wamiliki wote hewa waliomilikishwa kwa bahati mbaya, kimakosa, kiwizi, kiutapeli, kiujanja, lazima tuwabaini. Kwa hiyo tunaanza zoezi la kitaifa la uhakiki. Lazima tujue wewe William Lukuvi, kwa nini kiwanja hiki jina lako tunakujua William Lukuvi, lakini hati yako umeandikwa Salome Isa, ulipataje? Yaani afisa mmoja amepima viwanja 100, sasa anavitaka vyote. Kwa hiyo anakaa mezani anaunganisha Salome Juma Ali, Ali Abdalla Ali Juma, anaunganisha majina majina mpaka yatimie 100, lakini watu hao hawako Tanzania. Hati zilitoka wakati huo kwa majina ya uongo. Tutawabaini na viwanja vyao vikipatikana tutavipiga mnada ili serikali ipate hela. Kwa hiyo katika uhakiki huu kila mwananchi atatakiwa kusajili upya kwa kutumia kitambulisho cha NIDA. Hata kama una nyumba mbili, hatukunyang'anyi kwa sababu hatuna ukomo kwamba umiliki viwanja viwili au vitatu, ila ukatumie majina halisi. Nimekuja kutangaza hapa ili nchi nzima wajue tutafanya uhakiki. Lengo ni zuri, tunataka tuwatambue wanaomiliki ardhi yetu. Kwa hili zoezi tutalifanya tena kwa nguvu sana. Nimewaonya watumishi wa ardhi waache kuchezea karatasi katika kipindi hiki. Macho yangu ni mengi na makubwa, yanaona kila kona. Mtu yoyote atakaye haribu zoezi hili kwa kuharibu nyaraka au kuharibu zoezi hili kwa sababu yeye anahusika, atahusika zaidi sana, tena ataipata fresh.